Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Oh yes, kumekuwa na mkanganyiko kati ya WCB ambapo namzungumzia Harmonize na DiamondPlutnumz na lebo nzima kiujumla ya WCB. Hii ni mara baada ya kusemekana ama tetesi kuvuma kwamba Harmonize anahitaji kuondoka WCB. Sasa rasmi tamko limeweza kutoka. Ebane, unajua ni tamko gani? Usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani SlimDR_255. Utakuwa umetisha na utakuwa umekaa kizazi sana ukitupisha comment yako, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali, kwa sababu hicho ndo kitu cha msingi zaidi na zaidi. Kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, utakuwa umetisha na utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Bana, mmoja kati ya mameneja wa DiamondPlutnumz ambaye anafahamika kwa jina la Sallam SK, katika ama moja kati ya interview ameweza kudondoka na kuongea mambo mengi sana kuhusiana na mkataba na issue nzima ambapo inamkumba moja kati ya WCB member ambaye ni Harmonize. Kabla ya yote, Harmonize binafsi alishawahi kuulizwa katika interviews mbalimbali. Moja kati ya story ambayo ilitrend sana back in the days ni kuhusiana na yeye kuchomoka pale WCB, na akaweza kukana na kusema kwamba WCB ndio lebo ambaye imemtoa na DiamondPlutnumz ni mtu ambaye atabaki kumheshimu siku zote na atabaki kuwa kakake kiumri na hata kimuziki pia, kwa sababu ameweza kumtangulia. Bana, saa moja kati ya meneja wa DiamondPlutnumz kama alivyotokea kuambia hapo mwanzo, Sallam SK ameweza kufunguka na kusema kwamba Harmonize katuma maombi ya kuvunja mkataba na WCB. Sisi hatuna shida na ana baraka zetu zote. Sallam SK aliendelea kwa kusema kwamba hivi karibuni Harmonize ameweza kufanya surprise nyingi sana bila uongozi kujua. Misingi ya ofisi itafuatwa of course, na akaendelea kusema kwamba Wasafi Festival hatuna matabaka, hatukupenda Harmonize kuja na basi lake, tunaomba msamaha. Hicho ndo kitu ambacho kilitokea. Ikumbuke tu kwamba Harmonize kipindi yuko Italia kwa ajili ya kushuti video, akati ana show ya Wasafi Festival Moshi, nadhani kama sijakosea ni Mwanza. Yeah, of course ilikuwa ni Mwanza. Sasa kundi la Konde Gang kama tunavyofahamu kwamba liko chini ya Harmonize, wao waliweza kwenda na costa yao ama basi yao, na wakati tunafahamu kabisa kuna basi la Wasafi, wasanii wote wanapanda katika basi la Wasafi. Sasa kwenda Mwanza wakawa wamejitenga. Sasa Salama anasema kwamba wao hawajapenda ama Wasafi hakuna matabaka, kwa hiyo hawajapenda hicho kitu na aliweza kuomba msamaha. Hiyo ni mara baada ya Wasafi ama mashabiki wa Wasafi kiujumla na mashabiki wa Harmonize kuweza na kuwa na sintofahamu kwa nini kumekuwa na hayo matabaka, na watu waliweza kuhoja ama kuuliza. Sasa katika taasisi hiyo hapo ya Wasafi, naweza nikasema WasafiMedia Group ama Wasafi Classic Baby, kuna kampuni ya kushuti video ambayo inafahamika kwa jina la Zoom Production, ambayo Sallam SK ilisema kwamba Zoom iliundwa nje ya kampuni ya WCB na ni mali ya Harmonize na DiamondPlutnumz. Kwa hiyo itabaki kuwa hivyo, hawa watu hawajagombana na wataendelea kufanya kazi pamoja. Maneno hayo hapo ameweza kuyazungumza Sallam SK, na aliendelea kwa kuzungumza kwamba Harmonize hivi sasa moyo wake haupo WCB, yani Harmonize kwa sasa hivi moyo wake hauko WCB, yani uko sehemu nyingine, lakini kimaandishi ama kimikataba yupo WCB. Harmonize aliweza kuandika barua kufuatia ama kwenda katika uongozi wa Wasafi na kuomba kuondoka katika kundi hilo hapo, kujitoa katika kundi la Wasafi, na aliomba taratibu zote zifuatwe za kisheria. Alisema kwamba yuko tayari kuvunja mikataba na taratibu za kisheria zifuatwe kwenye kuvunja mkataba ili peaceful na kwa amani ya Bwana. Wanakuambia Hivyo sasa Sallam SK aliweza kuzungumza maneno hayo hapo ni mara baada ya kuuliza swali hilo hapo na kukuwa na mkanganyiko mkubwa kuhusiana na Harmonize kuondoka WCB na issue kama zile pale. Watu wengi walikuwa wakihoji na kuzungumza kuhusiana na hicho kitu, na Harmonize kuondoka WCB itakuwaje? Watu wanasema kwamba je, watagombana na DiamondPlutnumz ama ushirikiano ule wa mwanzo utakuwepo ama hautakuwepo? Bana, usite kunifahamisha mimi hapa chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section kudropisha comment yako chini ya video hii hapa, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndio kitu cha msingi zaidi na zaidi, kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe as I told you, kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Natumia jina moja tu, yani SlimDR_255. Utakuwa umetisha kinoma noma. Bwana, tunafahamu kwamba Richard Mavoko ama Rich Mavoko ni msanii ambaye alikuwa WCB na yeye alikuwa moja kati ya memba ambayo alisajiliwa ama ambaye alisajiliwa chini ya usimamizi ule pale, na alikuwa anafanya vizuri sana katika game hili hapa, na alikuwa anatoa ngoma hit ambazo zilikuwa zinafanya vizuri sana, lakini naye sintofahamu mambo mengi yaliweza kutokea na watu waliweza kuingia katika mkanganyiko huu hapo mara baada ya msanii yule pale kutoka katika lebo ile pale, na watu wakasema design fulani hivi kama alikuwa anabaniwa na issue kama zile pale, na akaweza kuondoka WCB, na hivi sasa Mavoko anafanya vitu vyake kama solo na ameweza kuanzisha kitu chake ama lebo yake ambayo ni Rich Kid ama Billionaire Kid. Of course tunafahamu ameanzisha lebo hiyo ile pale. Je, unaonaje Richard Mavoko toka ametoka WCB, kapoteana ama bado yuko katika rank ile pale ambapo alikuwa mwanzo? Na hivi sasa tunamuona kabisa Harmonize na yeye yuko mbioni kuondoka. Hizi tetesi ziliweza kuvuma mwanzo kabisa na aliweza kukanusha wao na kusema kwamba hamna mtu anaondoka na issue kama zile pale, lakini Sallam SK katika interview ambayo amepiga ameweza kureveal na kuongea kila kitu kuhusiana na Harmonize. Je, ni sawa ama si sawa? Usite kunifahamisha mimi hapa chini ya video hii hapa. Bana, nakwambia kwamba Harmonize anaweza kwenda ama akiondoka pale ana kundi lake ambalo ni la Konde Gang, of course tunalifahamu hilo hapo, na anasema kwamba Harmonize anaondoka WCB, anaweza akajiunga labda na Alikiba na issue kama zile pale, ama atashindanishwa na Diamond. Wewe unachukuliaje hili swala la watu kuzungumza ama kushindanisha wale watu ambao ni wakubwa? Na Harmonize anafaa kushindanishwa na DiamondPlutnumz? Kana uwezo huo hapo wa kushindanishwa na DiamondPlutnumz? Bana, chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section, ndio eneo lako la kujidai. Lakini kwa kumalizia malizia tu ni kuhusiana na DiamondPlutnumz kwa upande wake yeye analichukuliaje? Of course tunaona Diamond ni msanii ambaye anafanya show kubwa sana, anafanya show nyingi sana, lakini at the back ni kwamba Diamond yeye mwenyewe ndo ameweza kumtoa Harmonize. Je, Diamond atamkunjia Harmonize ama ataendelea kufanya naye kazi kama alivyokuwa msanii wake wa mwanzo? Kwa sababu Diamond ni mtu ambaye tunafahamu huwaga si wa kuchezea chezea, ama ni mtu ambaye huwaga si wa kuzinguana naye, tunasemaga ama watu wanavyosemaga, kwa sababu ana bonge moja la comeback, yani ana kundi kubwa la mashabiki na ni watu ambao wanamkubali sana vile vitu ambavyo wanafanya. Je, Harmonize yuko tayari kuvifesi hivi vitu? Bana, me I go by the name of Slim GR_255. Hii ni EX Extra Stream, ni EX Extra Extreme. Unapata utamu ule wote sehemu hii hapa. Bwana, hivi sasa katika ukurasa wake wa Instagram wa Harmonize hajathibitisha chochote, yani bado yuko chini ya WCB na hizo staff zingine, kwamba inavyofahamika ndivyo ilivyo, lakini Harmonize yeye mwenyewe hajasema chochote. Tutegemee anaweza akaongea ama akafunguka chochote mara baada ya hii issue kumalizika ama itakavyokuwa poa. Nadhani Harmonize atazungumza na kuweka mambo sawa, ama yeye mwenyewe anajua kitu gani ambacho ni cha kufanya. Akiondoka Harmonize, WCB itabaki na Rayvanny, Lavalava, Mbosso, DiamondPlutnumz na Queen Darleen. Tunafahamu kuna binti ama msanii wa kike ambao Diamond aliweza kumsajili, lakini bado hatujaanza kuona kazi zake. Na vitu vikubwa WCB vinatokea, of course hii ni kwa nguvu ya wasanii wote ama nguvu za wasanii wote hawa hapo kuunganishwa na chini ya usimamizi wa meneja hawa hapa ambaye ni Sallam SK na Babu Tale kusimamia vile vitu ambavyo vinatokea na kufanya viweze kutokea. Na WCB kama WCB tumeweza kuona wamejitanua na hivi sasa wana brand zao ama wana media zao. Tunafahamu wana WasafiTV na wana Wasafi FM. Lakini huko kote watu wanasema kwamba Harmonize ana share ama design fulani hivyo ameweza kuunda kampuni ama ameweza kuingia share ubia na hizo kampuni ama hizo media ambazo zimeweza kuanzishwa. Lakini hatujai kusikia maneno ya yeye mwenyewe akisema ama akizungumza. Ni mtu ambaye huwaga anafanya vitu vyake taratibu na ishu kama zile pale. Je, lakini haya maneno yanatokea wapi? Inamaanisha kuna mtu anayeanzisha ambaye yuko kule ndani ama vipi? WCB ni kundi kubwa sana kibongobongo, unalizungumziaje? Mimi sina cha kusema zaidi, mimi nawapenda kinoma noma. Usite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Natumia jina moja tu, yani SlimGR_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana kama ukibonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa. Ebana, hadi wakati mwingine tena, usite kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, kudropisha comment yako chini ya video hii hapa, itakuwa imekaa kizazi sana. Mia maucho, yani bye. Ciao.